Ripoti za sports kutokea hapa visiwani Zanzibar, ikiwa imebaki siku moja tu Yanga kwenda kukutana na timu ya KMKM kupitia Kombe la Mapinduzi Cup kwa mwaka 2023. Jioni ya leo Yanga tayari wameanza kupashapasha na kikosi chao ambacho huenda siku ya kesho kama utafuatilia mpira huenda ukakutana vijana tofauti kama wale ambao uliwazoea, pengine umewazoea kina Mayele, Aziz Ki na wengineo ambao pengine kesho usiwaone kikosini. Lakini Yanga kwa mwaka huu wa 2023 kupitia kwenye Kombe la Mapinduzi imeamua kuja na utofauti kidogo na kuingiza kikosi ambacho mchanganyiko, pengine unakwenda kuona sura tofauti ambazo ni ngeni ngeni, lakini ni Yanga hii ambayo jioni ya leo hapa kwenye viwanja vya Mau inafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na timu ya KM kwa siku ya kesho, na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa wakati Yanga imeanza kujinoanoa na kufanya mazoezi yake ikiwa imebaki siku moja tu kwenda kumenyana na KMKM. Hizi ripoti za sports hapa visiwani Zanzibar, na tupo kwenye Kombe la Mapinduzi. Mimi naitwa Said TZA na hizi ripoti za sports hapa Zanzibar.
Normal. Pain. Pain. Little bit. Muscle tear, ligament tear. So, but the stability of the knee is good. You are understanding me, yes? The stability of the knee is good. There is no meniscal problem. So when the joint, we are fresh. So it's only about the lateral ligament here. It's a small tear, so he will need maybe about 2 weeks rest with physiotherapy and with special massage. Please. Okay. So tell me, what do you have? What do you feel? What you feel? How